Nchi zetu zinajulikana ni agricultural economies, so tunaweza tukafanya kitu ili kuongeza uzalishaji labda wa ndani au na mambo mengine kama hayo, lakini ama category zingine almost ni impossible kuzifanya kitu chochote. Huwezi kutarajia kujenga viwanda leo uanze kuzalisha magari hapa nchini.
Ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa pili 2021, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imeweza kuwasilisha takwimu za biashara kimataifa kwa mwezi wa Januari 2021 kutokana na urari wa biashara ambao umeonyesha nakisi ya shilingi bilioni 75.4 za Kitanzania, ambapo umeweza kuongezeka kwa asilimia 36.4 ukilinganisha na mwezi wa Januari 2020 pamoja na kupungua kwa asilimia 1.5 ukilinganisha na mwezi wa Disemba.
Ilifanywa in the United States kwenye Economic Policy Institute imeona kwamba ile surge ya uingiaji wa bidhaa kutoka China kuingia United States ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ndio maana rais aliyekuwepo alikuwa anaichukia, anasema kwamba inaua jobs, kazi za Wamarekani, lakini hicho ni kitu cha kawaida kwenye uchumi wa dunia hii tulipo sasa hivi.
Bibi Asia Hassan ambaye ni mkuu wa seksheni ya takwimu za biashara na kodi amesema kuwa bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Januari 2021 zina thamani ya shilingi bilioni 1.1, ambapo asilimia 60.4 ya thamani yote ya usafirishaji kwa mwezi wa Januari 2021 umechangiwa na usafirishaji wa bidhaa katika kundi la vyakula na wanyama hai.
Kwenye urari wa biashara, kwenye grafu inaonyesha kwamba Januari 2020 ulikuwa ni bilioni 55.3. Lakini tukilinganisha kwa mwaka huu Januari 21 umeongezeka mpaka kufikia bilioni 75.4. Lakini tukilinganisha na mwezi Disemba ambao mwezi uliopita, utaona kwamba nakisi imeshuka mpaka kufikia 75.6 kutoka 76.5. Kwa hiyo hiyo ni hali ya urari kwa mwezi wa Januari 2021. Takwimu za usafirishaji wa bidhaa. Bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Januari zina thamani ya shilingi bilioni 1.1. Asilimia 60 ya thamani yote ya usafirishaji wa mwezi wa Januari imechangiwa na usafirishaji wa bidhaa katika kundi la vyakula na wanyama hai.
Aidha, Bi Asia ameendelea kwa kusema kuwa kuna thamani ya bidhaa ambazo zilisafirishwa kwa makundi maalum, yaani SITC, ambazo usafirishaji wa bidhaa hizo umeweza kufikia katika nchi tano bora, ambapo umefikia asilimia 76.7 ya thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Januari 2021. Nchi hizo ni UAE, China, Russia, Kenya na India.
Grafu letu linaonyesha hali halisi ya aina ya bidhaa zilizosafirishwa kutoka Zanzibar kwenda nchi za nje. Tukiangalia usafirishaji kwa nchi tano bora. Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano bora kwa mwezi wa Januari 2021 umefikia asilimia 76.7 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Januari 2021. Jumla ya nchi zilikuwa ni nchi 20, lakini kama tunavyoona kwamba asilimia 76 ni kwa nchi tano tu. Kwa hiyo tunaiona kwamba hizi nchi ambazo zimefanyiwa usafirishaji. Kwa hiyo nchi iliongoza kwa mwezi wa Januari ilikuwa ni China kwa asilimia 27.1. Kwa hiyo China ilikuwa inaongoza katika hizo tano bora, lakini na yenyewe ilikuwa ina nafasi.
Kikao hichi kimewasilishwa kutoka katika kitengo cha biashara na kodi, idara ya takwimu za kiuchumi, wakishirikiana na viongozi wa taasisi tofauti wakiwemo Ahmed A. Othman ambaye ni afisa mwandamizi wa forodha TRA, Dr. Atrick Mumbui ambaye ni Principal Economy BOT na Saidi A. Khamis ambaye ni mkuu wa kitengo cha biashara za ndani pamoja na Wizara ya Biashara.
Uzalishaji na wenye kule, baadhi ya nchi uzalishaji wa mafuta ulifanya nini? Ulipungua. Nchi zingine zimekumbwa na ukame kule, nao wana baadhi ya nchi zinategemea mvua, kwa hiyo zilikumbwa na ukame. Uzalishaji kule ukipungua, Na maana mafuta kule nayo yanafanya nini? Na kuna trendi duniani ya kuonekana sasa hivi mafuta ya alizeti ndio ya maana. Hata ninyi hapa tunatumia alizeti. Kote huko dunia inataka kuona hivyo, inataka kushift kutoka mafuta ya palm oil. Kwa ile trend tu kwamba ina maana demand kule imeiongeza, kama alivyosema mwenzangu kwamba ina maana kwa nchi zingine sasa zinaenda zinapewa priority kwamba inataka mafuta hayo kwa sababu nchi demand ya mafuta hayo kwenye baadhi ya nchi imeongezeka.
Swali la uzalishaji wa mafuta alizeti hili ni lazima kwamba wizara iweze kuwasiliana na Wizara ya Kilimo ili iweze kujua kwamba kuna mikakati gani, au je, hii alizeti lazima iweze kupandwa na baadaye kuvunwa na kuweza kufanywa process ya hayo mafuta. Kwa hiyo lazima tukae na Wizara ya Kilimo ili iweze tu kujua kwamba uzalishaji wa hii alizeti je, umefikia, yani wananchi wanauelewa kutosha, na je, inawezekana katika ardhi yetu hapa Zanzibar kuweza kulimwa ya kutosha.
Mtazamaji wa Zinjibartv, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwanakombo Hamadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.